Yes, hapa ni Dunia Ina Mambo TV. Kitu nakuletea ni vitu hot cake. Wewe unasema hauna pesa, ni wewe ndio hauna pesa. Usiseme Kenya haina pesa. Wewe Kenya haina pesa, Kenya iko na pesa. Wewe unasema serikali haina pesa, serikali iko na pesa. Wewe sema hauna pesa. Wewe huoni kila siku watu wanajenga manyumba magorofa 20 feet whatever nini, watu wanajenga manyumba kubwa kubwa. Wewe sema hauna pesa. Wewe huoni kila watu wananunua gari kubwa kubwa, new modern gari kubwa kubwa 17 million, 20 million, 50 million. Wewe huoni? Sema hauna pesa. Wale wako na pesa wanaonyesha pesa yao inafanya nini. Wale hawana pesa wanalia hawana pesa. Wewe huoni? Serikali nasema hana pesa na ana travel kila siku, kila siku ana travel kila siku, kila siku anatembea, eh? Kila siku anafungua hii project, anafungua project. Sema hauna pesa. Si Kenya hakuna pesa, Kenya kuna pesa. Halafu wanasumbua sumbua pa kushika watu. Wanashika Yesu wa Tongaren ambao wanaishi kwa nyumba ya matope, hata hana bank account, hata watoto wake hawaendi shule. Wanashika Pastor Ezekiel ambao worth yake ni 1 billion, ambao alianza kanisa juzi tu 1 year ndio kanisa ndio hiyo iko hapo. Wanamzunguka hapo, wamefunga bank yake asitoe pesa wala asitoe chochote hapa pale. Na mawache masugu wanaonyesha pesa zao kwa social media. Si wanataka watu kama hawa watu Sonko hapa. Wewe analipa ushuru. Hizi pesa amejaza kwa nyumba hapa, kwani kwa nyumba ni bank? Au kama unaweka pesa 40 million, 1 billion kwa nyumba, kwani bank kazi yake ni nini? Ndio pesa ifanye rotation. Ndio maana dola inapotea. Ndio maana pesa ifanye rotation. Watu kama Sonko wamefungua bank kwa nyumba zao. Nini unaenda kushika mtu ambaye amepeleka pesa zake kwa bank? Ana rotate pesa zake ndio utatumia kufanya nao vitu. Bank anatumia pesa zake kujenga nao manyumba. Bank anatumia pesa yake kukopa watu wengine, na wengine wamefungua bank kwa nyumba. Wachunguze hizi pesa wanatoa wapi? Na serikali wanasema wale haina pesa. Wachunguzwe serikali au kwa nini hawajafungua account? Na ni wadosi wanafaa kuwe na account. Ndio pesa zao isaidie bank kujenga taifa. Ndio pesa zao isaidie nchi kuongeza ushuru. Hizi 30 million Sonko iko nao hapa. Sonko analipa loan aje? Analipa ushuru aje? Sonko anafaa ongezewe 40% ya ushuru alipe. Hiyo 3% ambao unakata kwa wananchi wapeleke Sonko, si ndio wanatuonyesha wako na do. Alafu kuna huu comedy ambao wanaitwanga na Adri Kibe anamuitanga Amondi. Amondi mwenyewe pia amekuja kwa social media kutukana na Obinna, kumwambia Obinna hako na hela, hako na senti, hako na umwamu, pesotas, anaonyesha masanduku ambayo niko nao pesa. Huyo comedian hako na hiyo 13 million au 30 million au 35 million kwa nyumba. Ye hana bank account, alipi ushuru, kazi gani anafanya? Kazi ya comedy ndio imeleta hii pesa? We serikali, wachieni kushikana na Pastor Ezekiel ambao amejenga shule, anafundisha watu, ambao amepeleka watoto wengi kwa shule, anasaidia, ambao ameweka biashara imeanuka huko. Ushika watu kama hawa wanakuja kuonyesha pesa zao kwa social media. Wanaume wakubwa wanashindana kuonyesha social media, wanatukanana, wanatukanana kwa social media, wanaonyesha pesa zao, wanasema hivi na hivi. So waambie ukweli, walipe vitu, walipe vitu. Wanafaa walipe ushuru. Wao wanashikana na Yesu wa Tongaren ambao wanaishi kwa nyumba ya matope, ambao hawana account, ambao watoto wake wanalala njaa, ambao watoto wake hawaendi shule, ambao hiyo 200 100 ambao anapewa na wafuasi wake huko ndo anakula. Alafu unawacha wale ambao wako na masanduku kama 5, 10, wanamwaga pesa chini, wanamwaga pesa kwa kitanda, wanamwaga pesa kwa barabara, wanamwaga pesa kwa choo, kwa dustbin. Yaani unaonyesha wako na pesa, wanaringa. Hii tabia unapata tu na Wakristo tu. Hii tabia huwezi pata na Waislamu. Upate Muislamu anajionyesha pesa yake, anajionyesha mali yake, anajionyesha kuna hii na hii. Hii tabia huwezi pata kwa Waislamu, alhamdulillah. Hata kama ako nayo anaficha. Kwa sababu gani? Showing off ni dhambi. Kujionyesha uko na pesa, kujionyesha uko na kitu, kujionyesha uko na mali, kujiringa haisaidii. So mimi nawaambia serikali washike watu kama hawa. Alafu wanawake kwa TikTok, kwa WhatsApp kuonyesha nini body part zao.
Wanaume wa Kenya wako kwa TikTok, kwa WhatsApp kuonyesha nini? Mali yao, bila wako na pesa, bila wako rich wanatukana. Lakini wanawake wao kazi yao ni kuonyesha body part zao, wanaume ni kuonyesha pesa ambao wako nao. Yaani watu nakufa njaa Kenya, watu hawana kitu yote, mtu anakuja kuonyesha pesa ako nao hapa. Kama hao wanaume wanatumia akili, wangeenda kama Turkana, wajenge shule pale, watoto wafundishwe pale, na bado hiyo shule watoto wakikuja kuregister wanalipa kitu kidogo, hata kama ni 500 kwa term, hata kama ni 1000 kwa term. Wajenge hospitali. Hospitali mtu akienda kuona daktari umwambie tu pesa kidogo, 200 kuona daktari, 200 tu, 150. Sio pesa bado inasaidia wani umetolea, lakini ikwe kitu kidogo. Hiyo pesa inaweza lipa stima pale, inalipa maji, kwa hiyo tu, kwa sababu unaona uko na pesa. Alafu watu wanakufa njaa, watu wanalia pesa, mwingine anaonyesha pesa ameweka dustbin. Mimi mwenyewe sina shilingi na naona pesa iko hivi, si tunalaani tu, alafu anakuja kuonyesha social media. Chungu sana, wa huna kitu na mtu anakuonyesha pesa na madharau hapo, bila naringa na pesa zake. Wanawake wetu wa Kenya wanaonyesha body part zao kwa huko, wanatingiza tingiza matako yako, matiti yako huko, wana huko uchi kwa TikTok, WhatsApp, YouTube. Wanaume wetu pia wanaonyesha pesa zao huko kwa TikTok, YouTube, wote.